Moses Phiri kwa Chama tena, imedondoshwa kwa Pape Ousmane Sakho. Offside. Kibendera cha mwamuzi msaidizi nambari 2 kimenyanyuka tena kikiashiria kwamba ameotea Pape Ousmane Sakho. Picha za Azam TV haziongopi. Hapo mpira umeshatoka. Wakati upo mguuni alikuwa ameotea Sakho. Mwamuzi msaidizi nambari 2 inawekwa tena upande wa pili alipokuwa Mwamba wa Lusaka, ni yeye tena Triple C. Mzamiru inanyunyizwa mpaka alipokuwa John Bocco, anakamata mlinda mlango Mahmoud Hussein. John Bocco ulimkuta kichwani, lakini Chama kwa Mzamiru Yasin ameuacha tena kwa Mwamba Lusaka. Chama kwa General Moses Phiri, anampunza Phiri anayeongoza jeshi la wekundu wa Msimbazi kusaka alama tatu katika uwanja wa Mkwakwani dhidi ya Wagosi wa Kaya. Kelele unazozisikia ni za mashabiki wa Simba ambazo zimeinuliwa na General Salute Giver Moses Phiri. Mzamiru Yasin Saidi akaona alipo Chama, lakini Chama akaona alipo General Moses Phiri, naye aliona wapi zilipo nyavu. Chama na Phiri waliomba na milango ya Coastal Union ikafunguka. Nini afanye mlinda mlango Mahmoud Hussein? Captain Fantastic inapigwa pasi ya kupenyeza kwa Shomari Salum Kapombe. Shomari Kapombe anakwenda chini, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Nafasi ya Simba ya kuandika goli la pili. Amechezewa ndivyo sivyo Shomari Salum Kapombe ameing'amua mwamuzi, wakati Jones Arukia aliona bora Yeshe Lameck Lawi. Kwa nini apite Shomari Kapombe na mpira pamoja? Akaona ni bora kimoja kiende, Shomari abaki, kitu ambacho kinamgharimu. Anakodoa macho Moses Phiri. Yapo mengi yaliyokuwa magumu kwa Moses Phiri, lakini kufunga haijawahi kuwa miongoni mwa hayo. Ahmed Ali anasema shughuli imekwisha. Simba wanasema shughuli imekwisha. Mwina Seif Kaduguna anasema shughuli imemalizika. General Moses Phiri yanayohitaji usaidizi. Hii hapa penalty iliyosababishwa na Lameck Lawi na ikawekwa kambani na Moses Phiri General, sasa akilingana magoli ya kufunga katika NBC Premier League na mshambuliaji wa Young Africans